Tumeipata kauli ya Chama cha Mapinduzi CCM kuhusu kukamatwa kwa viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mamia ya wanachama. Waliokamatwa walikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namzungumzia Freeman Mbowe, lakini pia makamu mwenyekiti namzungumzia Tundu Lissu, alikadhalika katibu mkuu John Mnyika, viongozi wa baraza la vijana wanachama, viongozi wa vijana wa mikoa na takribani mamia ya wanachama. Sasa Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na Rais Samia kimetoa kauli. Nikukumbushe kusubscribe kabla sijakupa undani wa taarifa hii. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, bonyeze mara moja na utakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Siku moja baada ya viongozi wa Chadema kukamatwa kule Mbeya na jeshi la polisi wakidaiwa walikuwa wamepanga kuanzisha kongamano la maandamano la vijana ambalo lingeleta uvunjifu wa amani, Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na kiongozi mkuu wa chama hicho Rais Samia Suluhu Hassan kimetoa tamko. Chama hicho kwa kupitia kwa katibu mkuu wa CCM Dr. Nchimbi aliyeteuliwa na Rais Samia Suluhu ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho alisema alitamani polisi wawaachie viongozi hao ili wakae waongee. Msikilize hapa mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM akizungumza.
Sikia kule Mbeya kulikuwa kuna tafrani kidogo kati ya Chadema na polisi, na sisi kwa staili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan anapenda sana mambo yawe yanamalizwa kwa kuzungumza badala ya kukimbizana kimbizana kila mahali. Kwa hiyo nilifanya jitihada ya kuwatafuta viongozi wa vyama vingine ili nizungumze nao, makatibu wakuu wenzangu, lakini nikaambiwa yule mmoja wa Chadema ni katika waliokamatwa. Sasa nikasema kwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani huko hapa, mambo ya sheria sio ya kutolea maelekezo kiongozi wa chama cha siasa, au sio? Lakini nitumie nafasi hii mwambie waziri wako kwamba tunaomba muone uwezekano wale viongozi wa vyama vya siasa waachiliwe ili mtupe nafasi ya kuzungumza nao, kwa sababu tunajenga taifa moja, tunapenda kuwa na taifa tulivu. Kama kuna maeneo wamekosea wao au tumekosea sisi, tukae tuzungumze, tuijenge nchi yetu.
Hayo ndiyo aliyosema katibu wa CCM Taifa, ambapo baadaye usiku wa Agosti 12 tuliona jeshi la polisi likitoa taarifa kwa umma kuwa limewaachia kwa dhamana, ambapo wengi wakachukulia kama polisi iliwaachia baada ya CCM ya Samia kutoa tamko. Hii ni Yetu News, mimi ni Ray Kavishe. Kwa taarifa zaidi endelea kubaki nasi.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.